Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Ripoti inatokea mkoani Mbeya. Baraza la Taifa la Watu Wanaoishi na Virusi Vya Ukimwi Tanzania NACOPHA kwa kushirikiana na Mtandao wa Vijana Wanaoishi na Virusi Vya Ukimwi wametambulisha Mradi wa Uwezeshwaji wa Vijana Waviu kushiriki katika Mapambano dhidi ya VVU. Akizungumza katika utambulisho huo, Mganga Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Dr. Salum Manyata amesema kama mkoa watahakikisha mradi huu unafanyika kwa ufanisi ili kupunguza maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Amesema mradi huu unawalenga vijana zaidi kwa kuwa moja ya makundi ambayo yako katika hatari kubwa ya maambukizi ni kundi la vijana hususani wanawake.
Ukiangalia trendi ya watu ambao wanapata maambukizi mapya, wengi ni kundi la vijana na ni wasichana. Kwa hiyo kwa kushirikiana na wenzetu wa WaterLead kuna mradi wa vijana unaitwa Dreams. Huu haujashirikisha halmashauri zote, lakini uko kwenye halmashauri za Kyela, Mbarali na Mbeya Jiji. Na wenyewe pia wanatoa fursa zile zile kama zilivyozungumzwa hapa, ujasiriamali, kujitambua na yale makundi kutoka kwenye yale makundi ambayo ni hatarishi. Kwa hiyo programu hii jinsi inavyokuwa inalenga kila sehemu, maana yake tuna uhakika baada ya kama ilivyoelekezwa na UNAIDS, ile shirika yetu ambayo linasimamia ukimwi, tuna uhakika baada ya muda mfupi kutakuwa hakuna maambukizi mapya. Lakini juhudi ziendelee kuhakikisha kwamba watu wote wanapima, sababu serikali yao ina uwezo wa kutoa dawa na kufanya matunzo.
Sisi NACOPHA tunaendelea kushirikiana na serikali kupambana na maambukizi ya ukimwi hasa kwa vijana, kwa sababu sasa hivi takwimu zinaonyesha kwamba maambukizi ya ukimwi Tanzania yamekuwa makali zaidi kwa vijana, hasa wasichana balehe. Kwa hiyo tunaendelea na mikakati tofauti tofauti ya kuwawezesha vijana kiukimwi, kielimu na kiafya ili waendelee kuwa na mapambano dhidi ya ukimwi. Tumefumbua mradi mpya wa vijana leo ambao utajenga uwezo wa baraza la shirika la vijana wanaishi na virusi vya ukimwi Tanzania ili wao waendelee kuelimisha vijana wenzao na kuwasaidia vijana wenzao kuishi maisha ambayo hayatahatarisha wao kuambukizwa na ukimwi.
Kifupi, mradi huu unalenga kuwawezesha vijana waweze kushiriki katika mwitikio wa kitaifa, kwa sababu tunafahamu katika vitu vingi sana vijana wako nyuma. Kwa tunafikiria inawezekana wako nyuma kwa sababu hawana taarifa za kutosha. Kwa kwenye mradi huu tunaenda kuwawezesha vijana ili waweze kushiriki katika mwitikio wa mapambano dhidi ya VVU hapa nchini. Tutafanya nini? Kwanza kabisa kujengea uwezo mtandao wa vijana ili sasa wao waweze kushiriki kikamilifu kwenye kushirikiana na vijana sasa ambao wapo kule katika eneo ambalo tunaenda kutekeleza mradi. Kama nilivyosema awali, mradi unaenda kutekelezwa katika mikoa minne ya Nyanda za Juu Kusini, mikoa ya Iringa, Njombe, Songwe na Mbeya. Kwa nini eneo hilo? Ni kwa sababu ni eneo ambao wafadhili wetu kwa maana ya UNICEF wana ni maeneo yao ya mradi walioyachagua, lakini pia ni maeneo ambayo kama alivyosema naibu mkurugenzi wa NACOPHA, ni maeneo ambayo ushamili kwa maana ya prevalence ya HIV iko juu.
Kwa hivyo ni matumaini yetu kwamba NACOPHA pamoja na NY Plus watashirikiana kwa pamoja, watatengeneza vile vikundi vya vijana, watawawezesha, watajaribu kufanya mchakato wa kuweza kuyafikia mabaraza mbalimbali na kuweza kuhakikisha kwamba sauti zao zinasikika na maamuzi yanayofanywa yanazingatia mahitaji ya vijana ambao wanaishi na virusi vya ukimwi, ili mwisho wa siku kile ambacho tunakitarajia au zile changamoto ambazo tunaziona zipo ziweze kutatuka zote na maendeleo yaweze kupatikana.
Kupitia huu mradi ambao umeanzishwa kwa kushirikiana na UNICEF, kwa upande wangu mimi naona utatusaidia kwa namna moja au nyingine, hususan sisi watoto wa kike. Unajua sisi watoto wa kike tumekuwa na wingi sana wa watu ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa sababu mojawapo ni tamaa. Tamaa inapelekea watoto wa kike wengi sasa hivi wanapata virusi vya ukimwi, lakini vile vile kipato. Hivyo kupitia huu mradi tuna imani kwamba utatuwezesha sisi watoto wa kike kwanza kutusaidia Ile mitaji ya biashara. Mategemeo ni kwamba kupitia hiki ambacho tunakianzisha sasa hivi, kwanza tutakuwa tunatoa elimu kupitia maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini tunaweza kuwashauri wasichana wengi ni namna gani wanaweza wakaepuka kujiingiza katika tabia hatarishi, kuepukana na tamaa ndogo ndogo ambazo zinawaweka katika hatari zaidi kwa kipindi hiki.